Damu ya hawa watoto Mungu atatudai tukiwapoteza watoto, kutokuwajali na kuwathamini. Damu yao tutakuja kudaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Andika namba inayofuata. Sisi bila kufahamu tunalea wake za watu na tunalea waume za watu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapomlea mtoto yule, unalea mke wa mtu wa baadaye na unalea mume wa mtu wa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunatakiwa kuwaombea kila siku. Naomba yule msomaji wangu angesogea hapa mbele achukue maiki alifungulie Isaya 54 mstari wa 13. Msomaji wangu wa Biblia Elia, njoo huku. Una Bible hapo. Isaya 54 mstari wa 13.
Nitasoma katika ile Isaya sura ya 54 na mstari wa 13. Biblia inasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliookoka watoto wetu watafundishwa na Bwana, kwa sababu tunawaombea, tunakuwa nao, tunawaleta kwenye ibada. Tunapokuwa nyumbani tunawawekeza neno la Mungu. Inapofika jioni tunaweka ibada pale na watoto wetu. Kwa hiyo tunakuwa tunawekeza maneno ya Mungu ndani ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema katika Isaya 54:13, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Kwa hiyo watoto wetu watakuwa na amani nyingi katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Nifungulie Joshua 24 mstari wa 15. Wanaoandika tuandike, na mistari mingi, ukirudi nyumbani utaenda kuipitia na kuisoma. Bwana Yesu asifiwe. Joshua 24 mstari wa 15. Hata kama kuna wasomaji wawili, mmoja hajapata, mmoja awe anadaka mara moja.
Nitasoma katika ile Yoshua 24 na mstari wa 15. Biblia inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya hilo. Yaani wewe na nyumba yako na familia yako tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaokoka, tutakuwa watu wa Mungu, tutawafundisha watoto wetu neno la Mungu, tutawaelekeza wokovu na maadili yote yanayotakiwa kwa mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nifungulie Yeremia 9 mstari wa 17. Yeremia 9 mstari wa 17 mpaka wa 18.
Yeremia 9 mstari wa 17 hadi 18. Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike macho.
Ametumia milioni 400, lakini kwenye ushuhuda wake nilisikiliza kidogo nikaangalia, alitongozwa na mtu wa kiume akiwa anamtaka yeye ni mwanaume, alafu mtu wa kiume akamtaka kwamba amemwahidi atampa hichi, atampa kile, atampa kile. Baadaye akaja kupata uadui na kumwagiwa ile tindikali. Unaona dunia inakoenda, tunaenda kubaya. Wanawake inabidi tulie na kuomboleza kwa ajili ya watoto wetu. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 4.
Nitasoma katika ile Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 4. Biblia inasema, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona familia iliyo bora ni ile ya Kikristo, na tunaambiwa hapa utabarikiwa hata uzao wa tumbo lako. Utakapopata watoto, watoto wako watabarikiwa. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya hilo, kwa sababu hatupotezi muda, hatupotezi wakati tunapokuja mahali hapa. Tunapoomba pia tunakumbuka kwamba maombi yetu yanafika mpaka kwa watoto wetu tunapoomba. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 22 mstari wa 6. Mithali 22 mstari wa 6.
Nitasoma Mithali 22 mstari wa 6. Biblia inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mlee mtoto wako katika maadili mema, yaani hata iacha ile njia hata atakapokuwa mtu mzee, mtu mzee kabisa mkongwe, hata acha, kwa sababu tunakuwa tunawekeza yale maneno, tunawekeza yale maneno, tunawekeza. Kuna kijana mmoja, yani wazazi walimpeleka akasome, wazazi walimpeleka aende shule. Alivyoenda kwenye ile familia, alivyofika alikuta familia ile kuna kijana anavuta bangi, akamfundisha yule mtoto kuvuta bangi, akaanza kuvuta bangi, mambo ya shule akaacha. Mzazi anajua kwamba amepeleka mtoto yuko wapi? Yuko shuleni, lakini kakuta shule nyingine. Lakini kama ukiwekeza maneno ya Mungu kwa watoto wako wakamjua Mungu, hata atakapoenda sehemu nyingine akakuta kwamba labda watu wanakunywa pombe au wanavuta sigara, atasema hichi kitu ni kibaya mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Atakatana, atasimamia imani yake. Lakini sasa yule kijana akafundishwa zile banki kuvuta. Alipofundishwa zile banki akaanza kubeba yale mavyuma mazito yale, akatuna kabisa misuli. Sasa kuna mtu mmoja alitoka Kenya, kufika pale akamwona yule kijana ametunisha, akasema mimi nampenda huyu, nitaenda naye Kenya. Akaondoka naye kwenda naye Kenya, lakini mtu yule kumbe ni jambazi. Yule kijana kufika tu anakuta bastola iko pale, bastola iko kwenye meza. Hawajakaa hata wiki halijaisha, maaskari wakaja wakamkamata yule mtu kwamba ni jambazi. Walivyomkamata hatujakaa, ndugu wa familia wakaja wakachukua vitu vyote vya familia. Yule kijana Mtanzania akabaki hewani, hana pa kwenda. Ikabidi aingie, nani anajua chokola, machokola, yani ikabidi aende kwenye yale madambo kule Kenya kule kuna machokola, yani madambo makubwa hivi, unakaa humo unajipaka maoili, sura yako haionekani, kwa hiyo unaanza kula vitu vichafu. Ndio akaanza kutuhadithia, anasema mama, ninakumbuka kwamba ulikuwa na mbwa anaitwa Pijo. Yaani chakula cha Pijo kilikuwa ni kizuri kuliko kile ninachokula mahali pale. Nilikumbuka kwamba heri ni muishie Mungu. Akaanza kujiombea sala ya toba. Sasa yule mtoto alishapataga maneno ya Mungu, akaenda akaacha, akakengeuka, akaanza kujiombea sala ya toba. E nafsi yangu, e nafsi yangu, naomba Bwana Yesu nisamehe. Anaanza kuisalisha nafsi yake sala ya toba. Futa jina langu kwenye kitabu cha uzima, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Hana baba hana mama huko. Alafu kipindi kile ni simu za kuzungusha, unaona simu za kuzungusha mpaka uandike barua, barua inafika lini Tanzania? Ikabidi apate neema ya kanisa moja, akaenda pale kwenye lile kanisa kanaabudu, mchungaji akamuona, akampenda, akamchukua, ndo kupona kwake. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya hilo, kwa sababu na maneno ya Mungu alishapitia, yaliwekeza maneno ya Mungu ndani yake, akakumbuka neema ile ya wakati yuko mdogo, amejifunza maneno ya Mungu, ikabidi amrudie Mungu. Sasa hivi ni mhubiri mkubwa, tumshangilie Mungu kwa ajili ya hilo. Kumbukumbu la Torati 4:9. Kumbukumbu la Torati 4:9.
Nitasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 9. Biblia inasema, lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali wajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona neno la Mungu hapa linavyotuambia, jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau yale mambo uliyoyaona kwa macho yako yakaondoka moyoni mwako siku ya maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Sisi tunajifunza hapa maneno ya Mungu, unapoyapata unawajulisha watoto wako, utapata na wajukuu, unawajulisha na wajukuu, watoto wa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Flora kapata mtutu, basi tunacheka tunasema hicho ni kitu gani? Lakini kumbe ile bibi alikuwa anatutayarisha sisi hapa.
Leo tumekuja kuwa watumishi wa Mungu, tunampenda Yesu kwa ajili ya yule bibi alikuja kutufundisha maneno ya Mungu, akawekeza ndani yetu. Ndio maana hapa nani, turudie kusoma huo tena Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 9, uandike, utaenda kurudia vizuri nyumbani.
Sura ya 4 na mstari wa 9. Biblia inasema, lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali wajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako.
Bwana Yesu asifiwe. Nifungulie tena Joshua sura ya 1 mstari wa 8. Zaburi 127 mstari wa 3.
Zaburi 127 mstari wa 3, Biblia inasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo letu ni thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipokazana kuwaangalia watoto wako na kuwajali watoto wako, utakosa urithi. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto badala ya kuwa mrithi anakuwa jambazi, au anakuwa shoga, au anakuwa sijui panyarodi. Sasa hili andiko halitakuhusu tena. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu, ni thawabu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaoandika andika hivi, andika namba 1, watoto wanaokosa malezi bora pamoja na upendo kutoka kwa wazazi wao. Watoto wengi wanakosa malezi bora kutoka kwa wazazi wao na upendo kutoka kwa wazazi wao. Andika. Watoto wengi wanakosa malezi bora kwa wazazi wao, wanakosa na upendo kutoka kwa wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona watoto wengi wanakosa upendo kutoka kwa wazazi wao na malezi bora kutoka kwa wazazi. Wazazi tunatakiwa tuwalee watoto wetu kwa malezi yale bora. Tunaona hata msichana usipomlea vizuri, anaangalia wenzie wanavaa hivi, wanafanya hivi, na yeye anawafuatilia, mwenzangu umepata hivi kwa namna hivi, wanamwambia kata kata kona, fanya hivi, fanya hivi, na wewe utapata vitu vya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona watoto wanakosa malezi bora pamoja na upendo. Wazazi wengi hawana upendo na watoto wao, alafu hawana ukaribu na watoto wao. Mtoto anakuwa yuko kivyake huko, mzazi yeye hana habari, ana mambo yake. Lakini utakapoweka urafiki na mtoto alafu kuwa karibu na mtoto, utagundua vitu vingi ambavyo mtoto anahitaji, au mtoto amepitia vitu vingine ambavyo anashindwa amwambie nani. Akikosa kukuambia wewe huna upendo, ataenda kumwambia jirani kwamba mimi nimekutana na tatizo hili na tatizo hili. Kwa hiyo anapata ushauri sehemu nyingine badala ya kupata kwako. Namba 2, andika. Je, mzazi umetenga muda wa kukaa na kuzungumza na watoto wako? Je, mzazi umetenga muda wa kukaa na kuzungumza na watoto wako? Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wazazi inabidi tuwe na muda na wakati hata wa kutenga muda kukaa na watoto wetu na kukaa nao, unakaa nao, unaongea nao, wanakuwa marafiki kwako. Kama ni kuna kitu cha familia mnataka kukifanya, mnakaa pamoja kwenye familia na kuongea. Kulikuwa na mchungaji mmoja alitutolea ushuhuda. Ye alisema ye ni mkali, yani akifika nyumbani tu, akishafika watoto kila mtu anatafuta sehemu ya kujificha. Mama huyo anajificha huko, watoto nao kila mmoja atafuta sehemu yake ya kujificha. Lakini mtoto mmoja wa mwisho siku hiyo akaweka kikao, akasema mimi naitisha kikao. Wewe baba, wewe sisi tunataka wewe uwe baba kwetu, halafu uwe mume kwa mama yetu. Lakini unapokuja tena unakuwa kama simba nyumbani, yani unapofika sisi tunakuogopa, kila mtu anakimbia huko, huyu anakimbia huko. Sisi tunataka uwe baba kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mchungaji akasema mtoto mdogo wa mwisho alimfundisha ikabidi awe baba kwenye familia. Lakini alikuwa anafanya kama mchungaji kanisani, akiingia na nyumbani ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Basi mchungaji anasema yani aliponywa kupitia mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko namba 2. Namba 2 inasemaje kama tuko pamoja? Basi tuko pamoja, mshangilie Bwana kwa ajili ya hilo. Basi wazazi tusiwachie zaidi wasaidizi wa kazi wa nyumbani kutulelea watoto wetu. Wazazi tusiamini sana wafanyakazi wa majumbani kutulelea watoto wetu. Wazazi tusiamini sana wafanyakazi wa majumbani kutulelea watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani hapo kila mtu ameandika. Kuna sehemu moja Mkoka, kuna mwalimu wa shule ya msingi akawa na watoto, ana mtoto akawa na mtu anayemlelea mtoto. Sasa siku hiyo tu ghafla akasikia arudi nyumbani kighafla. Kurudi akakuta yule mfanyakazi ana beseni, alafu amechukua mavumba, dawa za kienyeji, ameweka kwenye yale maji, na gego la mwisho la binadamu akaliweka humo, anamwogesha mtoto. Mwenye mtoto kufika tu anakuta mwanae anaogeshwa hivyo. Akamwambia, ni kitu gani hichi unachokifanya? Utaniambia hichi ni kitu gani? Hataki kusema. Akampeleka kwa mtendaji hapo wa kijiji, hakusema. Ikabidi wamlete polisi Kongwa kule. Walipomleta pale polisi, polisi kuna viadhabu fulani wanatoa. Baada ya kutoa akasema, jamani, mimi ni mchawi, nimempenda huyu mtoto usiku, ili tukianza kwenda bibi akija kunichukua, bibi yake huko huko Mvumi, akija kunichukua nataka tuwe tunaenda na huyu mtoto tupae naye, nimempenda. Unaona, lakini hiyo familia hawajaokoka, hawamjui Mungu. Sisi tuliookoka tunajua kwamba tunawaombea watoto wetu, tunafanya nao ibada na ulinzi wa Mungu unakuwa kwa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kueleza wanaokutana na mambo kama hayo. Na wewe usipokazana kwenye maombi, usipokazana kulea watoto wako kwa bidii, yatakukuta kama yaliyomkuta huyu. Unaona? Basi ndo yakaishia hapo mfanyakazi au wa nyumbani. Kwa hiyo tusiwaamini sana sana kwamba huyu ndo anatulelea, na kama ni mzuri yuko nyumbani kwako, mfanye kama mtoto wako, kwa sababu ana maisha yako mkononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yani mlee vizuri kama mtoto uliyemzaa kutoka tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo atakuwa mzuri zaidi, atakuwa mwanao, utamuoza, ataenda, atakuja na mwingine, unamfanya hivyo hivyo, utakuwa unatoa watoto bora kwenye familia yako. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya hilo. Kuna wengine wanabadilisha wafanyakazi, leo mfanyakazi huyu, kesho huyu, kesho huyu. Yaani ina maana wewe mwenyewe unakuwa mkorofi, hutaki kukaa vizuri na watu wanaokusaidia kazi. Nilikuwa nasoma ushuhuda mmoja, wale wanaoenda kufanya kazi India, wale wafanyakazi wanasema wale wa mabosi wetu akinichukia zaidi na afanyeje, nachukua makohozi na kohoa naweka kwenye kile chakula, au mkojo nachukua naweka, halafu inachemkia pamoja. Akianza kula haya anasema haya, kula sasa uchafu wangu, kula uchafu wangu. Kwa hiyo yani tuwapende, tuwaheshimu, wamebeba maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko namba ngapi? Namba 3, tunaenda 4. Ndugu wazazi, jukumu letu la malezi kwa watoto ni baba na mama. Msijisahau, watoto wanahitaji kusikilizwa, sio tunakuwa wakali muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Watoto ni wa baba na mama. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona majukumu mengi mengi wa baba wameachia wa mama ndio walee watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta kila wakati mama yeye ndio yuko na mtoto, yuko na malezi na mtoto. Ndio maana wanasema mwana mwenye nini? Mwana mwenye hekima humfurahisha, mwana mpumbavu ni mzigo. Unaona mama anapewa mzigo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama tukazane. Mtoto mzuri ni wa nani? Mtoto mbaya. Basi tukazane, tuwalee watoto wetu, tusije tukajipatia sifa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanahitaji kusikilizwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wakali kupita kawaida. Mtoto anahitaji kusikilizwa, kupendwa.
Uko namba ngapi? Namba ngapi? Ya 5. Alafu wazazi tuishi kwa upendo na amani ndani ya familia zetu. Wazazi tuishi kwa amani na upendo ndani ya familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa wazazi kuishi kwa upendo na amani katika familia zetu. Tukiokoka lazima hata kama kuna kukosana kwenye familia, kuna kuvumiliana na kuchukuliana, lakini sio familia zingine ni wanagombana, wanatukanana mbele ya watoto. Watoto nao wanaangalia wazazi wanapogombana, na wakiisha nao wanaenda kufanya viigizo vyao kule, njoo tucheze huko, wanaanza kuiga mambo ya baba na mama wanapogombana. Au wewe chukua sijikalete kile, wewe kafanya hivi. Hujafuatilia ukaona watoto wanaiga vitu. Yaani watoto wanaiga vitu. Bwana Yesu asifiwe. Huko kwetu kuna nani, huko Kongo kuna watoto sehemu moja kunaitwa Uguguni. Watoto wakakusanyana, walipokusanyana wakasema leo tuige, wananena kwa lugha, na baadhi ya watoto wakaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanaiga, wanaeka. Kwa hiyo kama sisi wazazi hatutakiwi kukorofishana, kugombana, yaani tunatakiwa tuwe na amani katika familia yetu. Kama tunayamaliza tunaenda wenyewe pembeni huko kuyamaliza bila watoto kuangalia vitu vya namna hiyo, wanaharibika kisaikolojia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona namba ngapi? Tuko namba ngapi? Haya, namba 6. Adui mkubwa wa watoto ni mzazi, ndiye anayeharibu mwanaye. Adui mkubwa wa mtoto ni mzazi, ndiye anayeharibu mwanaye. Tunaona mzazi ana wajibu wa kuwajibika kwa ajili ya familia yake na watoto wake. Kwa hiyo tunaona adui mkubwa wa kwenye familia ni mzazi. Mzazi usipojali watoto na kufuatilia watoto, yaani watoto labda wameenda shule, wamerudi shule, au kuna sehemu fulani wanacheza, hujafuatilia uone wanacheza eneo gani au wanacheza michezo ya design gani. Wewe umekaa tunaachia mfanyakazi. Kwa hiyo inabidi adui mkubwa wa watoto ni mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumesoma lile andiko ambalo linasema mtoto mpumbavu, sijui mtoto nini, mtoto mzuri wa baba, mbaya wa mama. Kwa hiyo tukazane sana kuwatengeneza watoto wakae kwenye njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye tunaonaga kuna watoto unamwambia unataka kuwa nani? Yeye msomi anasoma, unataka kuwa nani? Mwingine anasema mimi nataka kuwa daktari, mwingine mimi nataka kuwa mwalimu, mimi nataka sijui kuwa nesi. Lakini kuna watoto wengine ambao wazazi wao hawana upendo na watoto wao. Anasema mimi nataka kuwa kama ng'ombe. Mwingine anasema sasa unataka kuwa kama ng'ombe kwa nini? Anasema yani mama akitoka safari, akishuka tu, ng'ombe wangu alipata majani lakini hajauliza mtoto wangu vipi, au kuku. Mwingine akasema mimi nataka kuwa kama kuku, kwa sababu mama akisharudi tu kuku zangu vipi? Yaani haulizi watoto, anauliza kuku zake na ng'ombe. Kwa hiyo mtoto anataka awe kama ng'ombe ili na yeye mama akirudi angalau amtaje kwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine mpaka anasema mimi nataka kuwa kama simu ya kutachi. Maana yake mama anaipenda kweli kweli na baba hata analala nayo kwenye kitanda, na mimi nataka niitwe jina la hiyo simu. Unaona, unataka kuwa nani kama simu? Kwa hiyo tuangalie vitu vya namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Malaki 4 mstari wa 6.
Nitasoma kitabu cha Malaki sura ya 4 na mstari wa 6. Biblia inasema, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikapiga dunia kwa laana.
Bwana Yesu asifiwe. Naona neno la Mungu linasema naye ataigeuza mioyo ya wababa ianze kuwaelekea watoto wao, yaani kuwa karibu na watoto wao, na mioyo ya watoto pia itawaelekea baba zao. Watoto wengi wako kwa mama, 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 kila kitu mama, mpaka hata kanga zimeandikwa nani kama mama. Tunataka hata kanga Iandikwe nani kama baba sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14. Nyakati wa pili 7:14. Watu wangu walioitwa kwa jina langu watakaponyenyekea, wakalia, wakaomba. Sasa sisi hapa tunalia sana kwa ajili ya watoto wetu. Tunaona wanawake wamekuwa wachache, yani wanawake ni wengi, wanaume ni wachache, lakini sasa hivi eti wanaume wanataka tena kuoana wenyewe, wanawake wataolewa na nani? Wanawake nao sasa nao wameambiwa nao waoane nao wenyewe kwa wenyewe. Sasa tunaona huko China, nani kaona China kwamba wameambiwa mwanamke atakayezaa, yani watu wameshapungua China. Yani watu wamepungua. Kwa hiyo sasa hivi mama akipata ujauzito analipwa hela nyingi sana. Yaani ukishakuwa mjamzito tu ukaenda kliniki unaanza kulipwa hela, baadaye mtoto anaanza kuangaliwa akiwa na mwaka mmoja sijui mpaka 5, mtoto tu anatunzwa na serikali. Yaani mwanadamu sasa hivi anatafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusipolia na kuomba Mungu aiponye nchi yetu ya Tanzania, wanaume wakaoana wenyewe kwa wenyewe, na sisi tutakuwa wachache baadaye, watu watapungua. Na Biblia inasema tuzae tukaongezeke, tuijaze dunia. Bwana Yesu asifiwe. Basi unaoandika kichwa cha habari kinasema malezi ya watoto yanaanza lini? Malezi ya watoto yanaanza lini? Yaani namna ya kulea watoto wako. Je, ninaanza kulea mtoto lini? Namba 1 andika, na unayenisomea fungua Yeremia 1 mstari wa 4 mpaka wa 5. Yanaanza tu pale mama anapokuwa mjamzito. Bwana Yesu asifiwe. Malezi ya watoto yanakuwa mama tu anapokuwa mjamzito, yule mtoto anaanza kulelewa akiwa tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kuombewa, anaanza kuimbiwa nyimbo za watoto. Yesu apenda watoto. Watoto mniitikie huko. Yesu apenda watoto. Yesu apenda watoto. Ana
Toka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeamini kwamba mtoto anaanza kutakaswa akiwa tumboni na amewekwa kuwa nabii. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo anza kuombea mtoto akiwa tumboni. Unapopata mimba tu mtoto anatakiwa kuanza kuombewa, kufanyiwa ibada, kutayarishiwa vifaa vya mtoto, nguo, nini, kila kitu. Hata unapoolewa tu, yani ukishafika tu umeshaolewa, mnaanza hamna kujiita fulani sijui nani jina sijui Helen sijui Frank sijui nani, hamna kujiita hivyo. Anza kuita jina la mtoto. Unapoita unasababisha ule uumbaji wa kuleta yule mtoto. Lakini mtakapojiita majina yenu, ina maana mnataka kubaki nyie kwenye hiyo familia fulani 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 fulani, yani ni nyie mnatawala kwenye hiyo familia. Anatakiwa mtoto aanze kutawala kwenye hiyo familia. Kama ni watoto matwin, baba ataitwa jina la mtoto mmoja, mwingine naye ataitwa jina la mtoto mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Mungu kwa ajili ya hilo. Namba 1 tumesema malezi yanaanzia pale mtoto anapokuwa mtu anapokuwa mjamzito. Namba 2, maajabu ya Mungu kama wakati sahihi wa kuwekeza muda wako zaidi ni wakati ukiwa mjamzito. Maajabu ya Mungu kama wakati sahihi wa kuwekeza muda wako zaidi ni wakati ukiwa mjamzito. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunatakiwa kuwekeza wakati unapokuwa mjamzito tu, unaanza kuwekeza maombi, unawekeza kila kitu, unashindilia kwa yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Tuko namba ngapi? Namba 3. Mama mjamzito anatakiwa kuwa na maisha ya kumcha Mungu ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mama mjamzito anatakiwa kuwa na maisha ya kumcha Mungu Maisha ya utakatifu akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mama wajawazito wengine wanakuwa hawana maisha matakatifu. Yaani akishapata mimba, mimba inamwambia kwamba anamchukia eti mtu fulani, kwa hiyo hampendi. Kwa hiyo tukiona hampendi tunasema ni mimba hiyo, hampendi huyu, lakini huo sio utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wanasema mama mjamzito anapopata ujauzito anatakiwa kuwekeza zaidi kwa mtoto na maisha yale na mabadiliko yale yanapokuja kutokea, unakuwa na mabadiliko mema. Wengine wanakula udongo pemba, wanakula sijui majivu, wanakula nini, wanaacha kula vyakula bora vya virutubisho vya kumjenga yule mtoto tumboni, wanakataa kula, wanatapika, wanafanyeje. Lakini sasa ndio tunaambiwa tuwekeze zaidi mtoto anapoanza kukaa tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Tuko namba ngapi? Kwa Mungu inabidi tuwekeze, tuwawekeze waifanye kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunakuja kichwa cha habari kingine kinasema mtoto anapokuwa tumboni. Namba 1 ni kiumbe hai na ni mtu halisi katika tumbo la mwanamke. Mtoto anapokuwa tumboni, kichwa chake cha habari namba 1 ni kiumbe hai na ni mtu halisi katika tumbo la mwanamke. Utanisomea Luka sura ya kwanza mstari wa 39 mpaka 49. Msomaji wangu, kichwa cha habari mtoto akiwa tumboni. Namba 1 ni kiumbe hai na ni mtu halisi katika tumbo la mwanamke. Luka sura ya kwanza mstari wa 39 mpaka 42. Nirudie. Mtoto akiwa tumboni, namba 1 ni kiumbe hai na ni mtu halisi katika tumbo la mwanamke.
Nitasoma Injili kama ilivyoandika Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 39 hadi 42. Biblia inasema, basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya mlimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwambia Elisabeti. Ikawa Elisabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya hayo maneno. Tunaona kwamba nani, Mariamu alikuwa na mimba ya mtoto Yesu ambaye amekuja kutuokoa, kutukomboa. Tumeokoka na tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Elizabeth alikuwa na mimba ya mtoto Yohana ambaye alikuwa anakuja kuitengeneza njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Mariamu alipofika tu pale kumsalimia Elizabeth, kitoto kidogo tumboni kililukaluka na kushangilia kwamba huyo ni mkombozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema mtoto anapokuwa tumboni tu ni kiumbe hai na mtu halisi kutoka tumboni mwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Na namba 1 ndio tumeandika ni kiumbe hai na ni mtu halisi katika tumbo la mwanamke. Namba 2, Mungu ametupa watoto ili tuwalee kwa utukufu wake, maana ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu ametupa watoto ili tuwalee kwa utukufu wake, maana ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kumbukumbu la Torati 20 na kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, Biblia inasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Bado nifungulie tena Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 4.
Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 4, Biblia inasema, yule wa kwanza aliyemwacha asimtwae kuwa mkewe tena, akiisha kutiwa unajisi, kwa kuwa haya ni machukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo usitie dhambi nchini.
Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 4. 28 mstari wa 4.
28 mstari wa 4, Biblia inasema, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea na kichwa kingine cha habari, mtoto anapozaliwa anza maandalizi. Namba 1, mama huyu afate na kuzingatia kanuni zote za afya, aanze kliniki mapema. Mtoto anapozaliwa anza maandalizi kabla hajazaliwa. Mama huyu apate kuzingatia kanuni zote za kiafya, aanze kupima mambo ya kliniki. Namba 2, afanye maandalizi yote kwa ajili ya kuweka vifaa vya mtoto kwa ajili ya kwenda kujifungua. Namba ya 3, tumeagizwa kuzaa kwa uchungu, Mwanzo 3:16. Mwanzo 3 mstari wa 16.
Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 16. Biblia inasema, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 1 mstari wa 15. Wanawake wa Kiebrania huwa wanapunguziwa ule uchungu wa kuzaa. Unapoenda kuzaa mtoto, ule uchungu unapunguzwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Kutoka 1 mstari wa 15.
Kitabu cha pili cha Musa kiitwacho Kutoka sura ya 1 mstari wa 15. Biblia inasema, kisha mfalme wa Misri akasema, nitarudia. Kisha mfalme wa Misri akasema, na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kipindi hicho tunapoenda kusema kwamba kwenda hospitali, kipindi hicho kulikuwa na manesi anaitwa Shifra, anaitwa Pua. Tunaona taifa lile walikuwa wanasema watoto wa kiume ukizaliwa wauawe. Hao watu walitayarishwa kwamba wawe wanawaua wale watoto, lakini wale wana wa Mungu wale walipokuwa wanajifungua kabla wazalishi hawajafika wenyewe walikuwa tayari wana watoto wao. Maana yake Mungu alikuwa analinda wale watoto. Bwana Yesu asifiwe. Taendelea, tuwaitie watoto wetu majina yanayofaa. Unapojifungua sasa umepata mtoto, tuwaitie watoto wetu majina yanayofaa. Kutoka sura ya 2 mstari wa 10.
Kutoka sura ya 2 mstari wa 10, Biblia inasema, mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe, akamwita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwaitie watoto wetu majina yanayofaa. Mathayo 11 mstari wa 2 tunaona Musa kwa Farao Musa alipozaliwa alitiwa jina la Musa. Mathayo 11 mstari wa 2. Mathayo 11 mstari wa 2.
Mathayo 11 mstari wa 2, Biblia inasema, naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza.
11:2.
Ndio
Mathayo 11:2.
inasema hivyo, Mathayo sura ya 11 mstari wa 2. Inasema, naye Yohana aliposikia huko gerezani.
Basi nitakuwa nilikosea. Naye akamzaa mwana akamuita jina lake Yesu. Tunaona katika Luka mstari wa kwanza pia mstari ndani sura ya kwanza mstari wa 58 na pamoja na maelekezo hayo, watu wengi wanatumia ukali kupita kawaida. Alafu namba inayofuata wanatumia maneno yanayoumiza kwa watoto wao. Pamoja na maelekezo hayo, watu wengi wanatumia ukali kupita kawaida na wanatumia maneno yanayoumiza kwa watoto wao. Watu wengi wanatumia maneno yanayoumiza na wanakuwa na ukali wa kupitiliza. Kwa hiyo unapofanya hivyo unamfukuzia mtoto mbali, anaenda mbali, anaweza kuamua kufanya vitu, yani akaamua tu kufanya lolote analolitaka. Akishaharibika kisaikolojia, anaweza kuvuta hata bangi, anaweza kufanya kitu chochote, akawa malaya, akafanyeje, tayari kishaharibika kisaikolojia. Mithali 15 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Mithali sura ya 15 na mstari wa 1, Biblia inasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Bwana asifiwe. Tunaona jawabu la hasira. Jawabu, hebu rudia.
Inasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Tunaona neno linaloumiza linachochea ghadhabu. Unakuta watoto wengine anaenda anajinyonga.
Tushaona watoto wadogo anaenda tena anajinyonga. Kwa hiyo ile ghadhabu ile, yaani tuwe wapole kwa watoto wetu, tuwafanye marafiki, tuwalee katika misingi ile ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Namba ngapi? Marudio ya watoto huleta uchungu kwa mzazi, lakini tunapowarudi maandiko yanasema tunawatengenezea maisha ya baadaye. Marudio ya watoto huleta uchungu kwa mzazi, lakini tunapowarudi maandiko yanasema tunawatengenezea maisha ya baadaye. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 7.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 7, Biblia inasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona maneno haya ya Torati yakae ndani ya mioyo yetu tunapotembea, tunapokuwa njiani, yani tunatafakari yale maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na tawi letu moja kunaitwa sehemu Mkutani, wakaokoka watoto, watoto tupo wameokoka. Hilo kanisa sasa, kanisa la watoto, kanisa la watoto, watoto tupo wameokoka. Wakawa na mkesha siku ya Ijumaa. Halafu wazazi wa hiyo familia ni Waislamu. Halafu na hapo sehemu wanaposali kulikuwa na likilabu la pombe, yani baba wazazi wanatengeneza pombe, wale watoto wakaenda kufanya ibada ya mkesha. Walipofanya ibada ya mkesha, imefika ule usiku, kipindi hicho kuna taa na koroboi. Nani anajua taa na koroboi? Nyinyi wenzetu mnaona umeme. Kipindi cha taa na koroboi, nyoosha mkono. Tamke baraka kwa wazazi kwa watoto wao, wala sio laana. Wazazi wengi, mtoto anapokosea anatamka kitu tu, anaweza kumwambia umelaaniwa, mbwa wewe, huna akili. Wengine yani wanawatukana matusi mabaya, yani wanawatukana matusi mabaya, au jambazi wewe. Unaposema hivyo, lile neno linaenda linagonga kwa mtoto, si jambazi. Baadaye anaanza kudokoa humo humo, unakuta hela zimeanza kudokolewa, wanaiba, wanafanyaje. Lakini aliyeumba, aliyewekeza ule ujambazi ni mzazi. Ndio maana wanasema adui mkubwa wa mtoto ni mzazi mwenyewe. Yale maneno unayomtamkia mtoto, angalia unatamka maneno gani. Namba inayofuata, hasa wanawake. Mwanamke ukiwa umekasirika ni vizuri unyamaze kimya, usiongee mpaka hasira yako imeisha ukiwa umekosana na mtoto. Sio kama yule mwanamke aliyechoma mtoto kwenye junia. Yaani una hasira, tulia, wewe umeokoka, ile hasira itoke kwanza, halafu ndo uanze kutafuta namna ya kufanya. Halafu inayofuata inasema mwanamke uwe mule baba yake akawa anauza shamba. Watoto wa sasa hivi wana ufahamu mkubwa kuliko. Yesu asifiwe. Namba 1 tumesema, namba 2 tumesema tunatakiwa kutengeneza familia bora, sio bora tu familia. Namba 3, wanawake wengi wanaishi maisha ya watu wengine, hawatimizi kusudi la Mungu katika maisha yao. Watu wengi, sio wanawake, na watu wengi wengine. Unaweza kuishi maisha tu ya mtu mwingine, unaangalia maisha ya mtu mwingine anavyoishi, unaacha kuangalia kusudi la Mungu katika maisha yako. Mungu afanye nini na wewe unaangalia maisha ya mtu mwingine. Kusudi la Mungu likipita, wanajuta na kujilaumu. Kuna wakati na kusudi la Mungu linakuwa limepita, halafu unakuta unajilaumu kwamba ningefanya kipindi.